Imeandikwa. Tunaishi katika kizazi cha mbwembwe, yaani mtoto anayejua kuongea Kiingereza vyema ni bora sana, hata kama hajui kupika, kufua nguo, kuosha vyombo, hana adabu wala heshima. Tumewekeza kwenye birthday party zaidi kuliko kuandaa watoto kifikra na kuwa wanawake bora na wanaume bora. Mama bora hufanya makeup ya ubongo wa mtoto wake kwa kupanda mbegu bora za akili, adabu, uwajibikaji na njia ya kupanda elimu na kumtambua Mwenyezi Mungu wakiwa wangali wadogo. Wanawake wengine hutumia muda mwingi kufanya makeup ya sura zao na maumbo yao, huku watoto wao wakiwa hawana msingi mzuri wa elimu, adabu, hofu ya Mungu sababu ya ukosefu wa mama bora. Mtoto aliyekosa makeup ya ubongo toka kwa mama na baba bora huwa na tabia mbaya ukubwani. Baba bora ni chanzo cha faraja na nguzo ya kuegemea katika nyakati za shida na raha kwa mtoto, wakati mama bora ni mzizi wa wema, unyenyekevu, adabu na kisima cha amani na upendo kwa watoto wake. Mama ndiyo pumziko halisi la mtoto. Mtoto wa kike wa miaka 10 asiyeweza kufua nguo zake za ndani, kuosha vyombo, kufanya usafi, anaandaliwa kwa mwanamke asiyeweza kuwajibika na chanzo cha tatizo kwenye ndoa yake. Mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10 asiyeweza kutoa vyombo wakati amemaliza kula, kufua nguo, kutandika kitanda, anaandaliwa kuwa mwanaume asiyejua kuwajibika na kupoteza mbegu za uwajibikaji. Kwa kiufupi, tupo katika kizazi kibovu sana kimaadili na malezi mabovu. Wazazi wanyenyekevu na wenye hofu ya Mungu na wanaojua kuwafunza watoto wao kwa viboko na kinywa thabiti ndio watakaofaidi matunda ya malezi bora. Ila kwa wale kila baada ya dakika picha ya mtoto kwenye social media, tutavuna tulichopanda. Makinika.